Umezuka baada ya makundi mawili katika sekta ya bodaboda kuzozana kuhusu uongozi wa kisiasa, huku kundi moja likiunga mkono mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji na kundi jingine likiunga mkono mfanyabiashara anayejiandaa kumtoa madarakani mwaka 2027. Juhudi za baadhi ya kundi la wanabodaboda kupanga mkutano na mbunge wao kumwelezea changamoto zinazowakabili ziligonga mwamba. Aidha, wanabodaboda hao wamemtaka mbunge huyo kusitisha siasa za mapema na kuwaleta wenyeji hao pamoja ili kuleta umoja na kuboresha mazingira katika kazi zao.
Jeshi ya bodaboda ya Embu Town. Nataka kuambia hivi, mundumishe amani, ni sawa sawa, mutie bidii ya tondo dakika ya mwisho, at the end of the day utaenda kwako nyumbani. Ni sawa sawa.
So sisi tuna support MP wa Manyatta afanye kazi, afanye kazi yake na afanyie Manyatta kazi, na sisi hatutaki siasa hii. Hii si time ya siasa, hii ni time ya kufanya kazi.
Tukaita mheshimiwa ndio tujue kutoka tumchague amekuwa akifanya mambo, tulikuwa tunataka kumwambia tunaona kile anafanya, na tena atuelezeni mipango mipi yako nayo kuhusu watu wa bodaboda tunapoendelea. Na alituambia kwamba mnamo ifikiapo Januari ametenga shilingi milioni 3 ambazo zitakuwa za kulipia watu wenye hawana license.
Kwa hivyo ile kitu tunahitaji kutoka kwake ni atuletee maendeleo, sio kutupiganisha tu. Katika ile dina governor ambaye.
Kwingineko, mtazamaji.